Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC, na kama unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya nyimbo za msanii Diamond zimefungiwa huko nchini Kenya. Kutaka kufahamu hayo, tumepata fursa ya kuzungumza na afisa maudhui wa bodi ya filamu huko Kenya, Amondi Oginga, ili atuambie ni kweli.
We don't allow them for children. Hatukubali zichezwe wakati watoto wanasikiza ama mahali hizo show zinafanywa watoto wakuwe kinini wakiwepo, iwe tu ni nini for watu wazima.
Kwa hiyo ni katika maeneo gani hizo nyimbo sasa zinaruhusiwa kupigwa?
Okay. Like kama kwa televisheni na radio hapa Kenya kuna kitu tunaita watershed period. Watershed period inaanzia saa 11 mpaka saa 4 usiku. So kuanzia saa 11 mpaka saa 4 usiku hizo nyimbo hazifai kuwa zinachezwa kwa redio ama kwa televisheni. Hello?
Baada ya kuisha muda huo, labda tuseme kuanzia saa 5 usiku na kuendelea, zinaruhusiwa kupigwa kama kawaida.
Okay, ziko na mambo ambayo yanaimba ni mambo ya watu wazima. Na lugha ambayo inatumika ni lugha ambayo inatumika kati ya watu wazima, sio lugha unatumia mahali watoto wako ama penye pako na mixed company.
Hii nyimbo imeshaanza kupigwa huku kwetu Tanzania muda mrefu tu, na hata Afrika Mashariki ilikuwa inapigwa pia. Kwa nini hamkubaini mapema kuhusu hili, mmebaini sasa?
Sasa shida zetu ni hii video. Umeona video?
Ndiyo.
Video. Sasa unajua ile video ya Mwanza na video ya Kwangwaru venye iko. So video zenyewe ndio tutaki nini, ndio unajua ukileta muziki kwa video kwa televishoni kuna kitu inaitwa watershed period. Hiyo video venye tumeangalia, hatusemi ati isichezwe, basi ichezwe wakati fulani, wakati watoto hawako.
Umezungumzia upande wa video, vipi upande wa audio? Inaweza kutumika kwenye radio?
Hata kwa radio zimekuwa zikichezwa, lakini ukiangalia kama Kwangwaru, Kiswahili cha Tanzania ni lugha yenye iko coded, it's coded. You must really know Kiswahili ndio ujue ni nini anasema. Lakini kenye pia tulikuwa tunazungumzia ni mashows. Tulikuwa nasema kuna show zingine obscenity yenye kama unaenda kwenda kwa public, hatuwezi, kuna vitu zingine hazikubaliwi kwa nini kwa public.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kama hizo nyimbo zinapigwa kwenye matamasha pengine ama kwenye show zozote za muziki zinaruhusiwa?
Show na tamasha inategemea iko wapi na ni nani ana nini hiyo show, kwa sababu kulikuwa na tamasha mwezi wa 12 penye Diamond alikuja, but lakini mwenye ana nini hiyo show, mwenye anaonyesha nini hiyo show lazima ahakikishe kuwa watoto hawataruhusiwa.
Huyu ni msanii wa kwanza kufungiwa kutoka nje ya Kenya, labda tuseme kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, au ni wangapi?
Lakini sio kufungiwa, ni kuna nini, bora kuna mikakati lazima afuate. Bora kuna nini, kuna sheria zenye zina.